Kuwaga na ulinzi wa kutosha kulinda yale mateka, sio kwa sababu nyingine yoyote. Tunayalinda haya mateka kwa sababu jasho lilitutoka kwenda kuyatafuta au kupigana ili tuyapate. Wengine mpo kwenye ibada hii, Mungu aliachilia baraka fulani. Unajua kuna kiwango ulishakuwa nacho, kama ni fedha uliwahi kumiliki kiwango fulani. Leo tunapozungumza ule mtaji haupo. Haina maana kuna watu walikuvamia wakaiba, no, lakini mtaji the way umetawanyika, hauna majibu. Naitwa roho ya mbwa mwitu. Yoyote aliyevamiwa na hiyo roho ya mbwa mwitu hana majibu, hana majibu. Pesa imetawanyika, mali imetawanyika. Ukimuuliza zilikuja sababu ambazo hazina kichwa, hazina miguu, pesa haipo tena. Anasema asubuhi tararua larua mawindo, anaweza kwenda kupambana, lakini akisha larua hayo mawindo, jioni hayo mateka yanatawanya. Kesho anaamka hana kitu tena, inabidi tena aingie. Haya ndiyo maisha yamekuwa ya watu wengi wa Mungu. Natafuta fedha kwa ajili ya siku hiyo, ukila kesho inabidi uende ukatafute kwa ajili ya siku hiyo, ukila kesho kutwa inabidi uende. Ukiugua lazima upitishe daftari. Ninaikataa kwako kwa jina la Yesu. Inawezekana bado hizo level haujafika, lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukiwaona watu walioshikwa na hiyo roho hawana kitu cha kuonyesha, vitu walivyokuwa navyo vimetawanyika. Watu wameinuka from nowhere, watu wameinua madai ambayo huyajui kichwa, hujui miguu, hawana kitu.